Unaoelezea uharamu wa kufanya dhulma, wal amri biraddi almadhalim, na amri ya kurudisha vile vilivyodhulumiwa. Wa an Abi Humaid Abdurrahman ibn Sa'id ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu. Wa an Abi Humaid, na imepokelewa kutoka kwa Abi Humaid, jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Sa'd as-Sa'idi, ni Abdurrahman ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qal, amesema istamala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan min al-Azdi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa kazi. Istamala, alimpa kazi Mtume sallallahu alayhi wasallam rajulan, mtu fulani, min al-Azdi, katika kabila la Azdi. Yuqalu lahu, anaitwa mtu huyo Ibnu Lutbiya, ndio jina lake Ibnu Lutbiya. Ala sadaqa, kazi aliyompa ni kwenda kukusanya zaka. Alimtuma nenda mji fulani ukachukue zaka. Falamma qadima, alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana alikwenda, na hapo kuna ijazun bilhadfi, kuna maneno yameondolewa hapo. Hakusema akaenda akafika kule akawaambia, tunazungumza yale mambo ya msingi, kwa maana ameshakwenda kule akachukua hiyo zaka. Falamma qadima, alipofika Madina sasa amerudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, akasema kumwambia Mtume, hadha lakum, mfuko huu wa pesa wenu, sawa. Wa hadha uhdiya ilayya, na hiki mnachokiona hiki nimepewa zawadi mimi, sawa. Wewe umetumwa bwana, nenda sehemu fulani kanichukulie mzigo wangu, unakuja hapo unasema na hiki ndio kile ulichonituma, hiki hapa nimepewa mimi. Faqama Rasulullah, hiyo ni fa'u taqib, hakumchelewesha. Pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama ala almimbar, juu ya mimbar. Na hii ni kutaka kusema kwamba hizo zaka zililetwa Mtume akiwa msikitini. Akasimama juu ya mimbar, fahamida Allah, akamshukuru Allah, wa athna alayhi, na akamsifia. Sisi tunakosea, mtu mwingine anaambiwa fanya dua, rabbana atina. Kwanza mshukuru Mungu, jipendekeze, msifie, alafu ndio unaomba haja zako. Rabbana atina tu bwana, lazima kwanza uanze kumshukuru Allah. Kwa hiyo anasema fahamida Allah, Mtume akamshukuru Allah, wa athna alayhi, na akamsifia. Thumma qala, kisha Mtume sasa akasema, amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah na kumsifu, fa inni asta'milu ar-rajula minkum, mimi namtuma mtu fulani katika nyinyi, ala al-amali, juu ya kazi fulani, mimma wallani Allahu, katika ile kazi ambayo Allah amenitawalishia. Fayati fayaqulu, alafu anakuja hapa anasema hadha lakum wa hadha hadiyatun uhdiyat ilayya, eti hiki chenu nyinyi na hii ni zawadi nimepewa mimi. Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, kwa nini asikae nyumbani kwa mama yake na baba yake? Maana maneno magumu, sawa, kuonesha kwamba Mtume alikasirika. Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, kwa nini asikae katika nyumba ya baba yake na mama yake, hata taatiyahu hadiyatu, mpaka hiyo zawadi yake imjie hapo alipo. Mpaka mimi ninamtuma anateka kidogo, alafu anasema hii nimepewa zawadi. In kana sadiqan, kama alichokisema ni kweli, wallahi ninaapa kwa Allah, la ya'khudhu ahadun minkum shay'a, hatochukua mmoja wenu katika nyinyi chochote, bighairi haqqihi, pasi na haki yake, kaamua kuteka tu, illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawma alqiyama, isipokuwa huyo mtu atakutana na Allah mtukufu siku ya Kiyama, kabeba hicho alichokiteka, hicho alichodai kapewa zawadi, amekibeba. Fala a'rifanna ahadun minkum laqiya Allah Sitaki kabisa. Fala a'rifanna ahadan minkum, sitaki kabisa kumjua mmoja wenu katika nyinyi. Laqiya Allah, amekutana na Allah, yahmilu ba'iran lahu rugha, amebeba ngamia anayepiga kelele. Ulichukua ngamia kinyemela, sasa siku ya Kiyama na umembeba bwana, anapiga kelele. Au bakaratan, au amembeba ng'ombe, laha khuwarun, anapiga kelele, ile mlio wa ng'ombe. Khuwar ni ule mlio wa ng'ombe, rugha mlio wa ngamia. Au shatan, au amebeba mbuzi, tayaru me, piga kelele. Thumma rafaa yadaihi, kisha Mtume baada ya kusema hayo akanyanyua mikono yake, hata ru'ya bayadu ibtaihi, mpaka ikaonekana weupe wa makwapa yake. Faqala allahumma hal ballaghtu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, hal ballaghtu. Hiyo hal hapo sio istifhamia, bi maana qad ballaghtu, hakika nimefikisha ujumbe. Mutafaqun alayh. Wa an Abi Hurairata, na imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. An nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema man kanat indahu madhlimatun, yule atakayekuwa kwake kuna dhulma, li akhihi, aliyomdhulumu ndugu yake, min irdhihi, miongoni mwa heshima yake, akamtuka jamaa yule mzinifu kweli kweli, yule shamvunjia heshima, dhulma hiyo, jamaa tapeli sana, mwizi sana jamaa yule, hiyo ni kumvunjia heshima, kwa sababu unapomtuhumu mtu yule mwizi na watu wote wanamtangaza mwizi. Sasa kama ulimvunjia heshima yake, hawa wote hawa wanaomuita yule mwizi, siku ya Kiyama utaenda kulipa, maana umemvunjia heshima yake na kuwafanya watu wasimuamini. Na haya yanafanyika sana kwenye vijiwe. Mtu amekaa pale anateta tu, fulani bwana hivi hivi hivi. Hicho unachokisema kama si kweli, hiyo ni dhulma na heshima yake umeivunja. Kama huna kazi ya kufanya, kaa na mkeo. Ulio ukaa kwa watu unaanza kumzungumza mtu yule bwana kadha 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 kadha, unamvunjia heshima yake, watu wanakuwa hawamheshimu kisa wewe na ni sababu wewe. Kwa hiyo Mtume anasema man kanat indahu madhlimatun, atakayekuwa mbele zake kuna dhulma, li akhihi, kamdhulumu ndugu yake Muislamu, min irdhihi, kama vile alimvunjia heshima, au min shay'in, au chochote kile, falyatahallalhu minhu alyawm, tafadhali akirudishe na akihalalishe kwa huyo mtu leo hii hii, qabla an la yakuna dinarun wala dirham, kabla haijafikia ikawa haitakiwi dinari wala dirham. Siku ya Kiyama madeni yatakayolipwa sio pesa. In kana lahu amalun salih, ikiwa huyo mtu aliyemdhulumu ndugu yake ana amali njema, ana matendo mema, ukhidha minhu, yatachukuliwa matendo yake mema, biqadri madhlamatihi, kwa kiasi cha ile dhulma aliyomfanyia ndugu yake. Wa in lam takun lahu hasanatun, na kama huyo mtu hana mema, ukhidha min sayyiati sahibihi, yatachukuliwa yale maovu ya yule mwenzake aliyemdhulumu, fahumila alaihi, atatupiwa yeye na kubebeshwa, thumma turiha fi nnar, kisha anaingizwa ndani ya moto. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As, na imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema Mtume, al-muslim, Muislamu aliyekamilika. Hiyo al inaitwa alil kamaliya. Al-muslim, Muislamu aliyekamilika, bimaana al-muslimu al-kamil, ndo maana al-muslim. Al-muslim ay al-muslimu al-kamil, Muislamu aliyesalimika. Man ni yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika Waislamu wengine, min lisanihi, kwa kupitia ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Wamekuja askari hapa kuvamia, kawapa watu, jamani, kuna askari wanakuja, ikawa sababu ya watu hapa kuchukua tahadhari na kukimbia, umewasalimisha. Wewe ni Muislamu wa kweli.
Sio wewe ndio unapiga simu, bwana, kule msikitini kuna kadha kadha kadha, unaleta askari. Wewe Muislamu feki. Nzuri eh? Walmuhajiru, na mhamaji wa kweli, man hajara maanaha Allahu anhu, ni yule aliyeyahama yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muttafaqun alayhi. Wa anhu, na imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira. Anaposema wa anhu, ay wa anhu bimaana wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As. Narudi kule kwa yule sahaba aliyetajwa juu, rawi aliyetajwa hadithi ya mwanzo, ndio dhamiri inarudi kwake. Na Imamu Nawawi ametumia sana utaratibu huu katika sahihi, katika hii Riyadhus Salihin. Wa anhu bimaana wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As qala, amesema kana ala thaqali nabii, kulikuwa katika msafara wa Mtume sallallahu alayhi wasallam rajulun, kulikuwa na mtu fulani yuqalu lahu Kirkira, anaitwa Kirkira, Kirkira. Famata, huyu bwana akafa katika ule msafara. Faqala Rasulullah, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa fi nnari, huyo Kirkira huyo mtu wa motoni huyo. Masahaba wengine wakashangaa, fadhahabu yandhuruna ilai, wakaenda kumwangalia sahaba mwenzetu katoka na sisi, tumeenda naye vitani, tena sio peka yetu, na bwana Mtume kafa. Mtume anasema mtu wa motoni, imekuwaje? Kulikoni? Kwa hiyo fadhahabu yandhurun, wakaenda kumwangalia, ay fadhahabu yandhuruna ilaihi, wakaenda kumwangalia. Fawajadu abaatan qad ghallaha, wakamkuta na joho kaliiba. Joho katika vita, baada ya mapigano ngawira zilipatikana. Yule bwana akaona hapa hapa, nzuri eh? Yani kama misikitini baada ya kikapu kupita, afu mtu anachukua 10,000 mfukoni. Nzuri. Kwa hiyo akaona abaa, wakamkuta yule bwana ana joho. Joho hilo lilikuwa ni katika zile jumla ya ngawira zilizopatikana, na mali ya ngawira haitakiwi. Walioshiriki vita, waliopigana, waliotoa damu wengi, unachukua wewe peke yako vipi? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuona huyu bwana akafanya khiana, ndio maana akasema huwa fi nnari. Muttafaqun rawahu al-Bukhari, wallahu a'lam. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana, mali ya wengi na mitihani. Vizuri eh?
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر السر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.